Ndugu wakigombana,
Jirani shika jembe ukalime.
ulikuwa unamaanisha kuwa ndugu wakigombana kwa kile ambacho kinaendelea ugomvi kati ya HARMONIZE na Rayvanny, Ibra ashike jembe akalime asiingilie kabisa.
Kupaswa kuingilia, huwezi kuingilia. Wale wenyewe wanajuana. Unajua wale ni ndugu, yani ni ndugu sababu wamekaa sehemu moja kwa muda mrefu. Wanafahamiana. Cha kufanya tu kinaendelea hiki, wewe unashika jembe ukalime, ongea studio, kaandika muziki yako, basi maisha yaendelee. Yaani ukinifollow, ukiniunfollow, mimi nipunguzie, hainiongezee eti kama nilikuwa napata shilingi 2000 nipate shilingi 1000. Mambo mengine madogo hayahitaji kubishana. Kagombana bosi wako unaingia kuchambana.
Yes, bana, kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii nataka kuona kile ambacho kinaendelea ambacho kinawahusisha HARMONIZE, Rayvanny pamoja na familia ya Kajala. Tumeona HARMONIZE alitoa nyimbo ambayo alimwimbia Kajala kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kiendelea baina yao, lakini baadaye tukaona Rayvanny naye akatoa ngoma ambayo alidedicate kwa HARMONIZE kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea, au sio? Lakini hatujakaa vizuri tukaona Ibra ambaye vile vile ni msanii wa HARMONIZE akatoa ngoma ambayo amededicate kwa Rayvanny akimaanisha kuwa haya muhusu kwa yale ambayo yanaendelea. Hatujakaa vizuri tukaona na Baba Levo naye akatoa nyimbo ambayo ameipa jina la Hamu, afu pale mwisho kuna neno lingine amemalizia. Nadhani kama ni mfuatiliaji mzuri utakuwa umeona kile ambacho Baba Levo amekiimba. Lakini mambo yakawa hakuishia hapo. Tukaona na Hamisi BSS naye akatoa ngoma ambayo ameimba na yeye akiwa amededicate kwa Ibra kwa kile ambacho amekiimba hakimuhusu na vitu kama hivyo, ameingilia mambo ya watu wakubwa. Sasa mimi nikaona isiwe kesi, kwa nini nisimfate Hamisi BSS tukapiga naye story kuhusiana na kile ambacho amekiimba, ameona nini mpaka ameamua kumjibu Ibra msanii wa HARMONIZE, na yeye comment yake ni hipi kwa kile ambacho kinaendelea kati ya Rayvanny, HARMONIZE na familia ya Kajala na mtoto wa Paula. Hamisi, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Mzima?
Mzima kabisa.
Chungu kinasemaje? Walo chungu cha ngapi mzee?
Chungu cha pili.
Okay.
Chungu cha pili leo.
Okay, mimi ni mfuatiliaji mzuri sana wa kazi zako na nimekuwa nikipenda kile ambacho unakifanya, lakini nimeshtuka kabisa mara baada ya kuona umetoa nyimbo ambayo naweza nikasema ni diss track kwa Ibra kwa kile ambacho yeye amekiimba. Ni nini umekiona kwa Ibra mpaka ukaamua kutoa nyimbo ile ya Acha Niongee, na kweli raia wamekuacha muongea? Tell me about the song na kwa nini umeamua kuimba nyimbo ile?
Cha kwanza mimi nipende kusema kwamba unajua mimi nyimbo yangu Acha Niongee haijamzungumzia mtu yoyote mle ndani. Ila fikra za mtu zinaweza zikasema kama nimemzungumzia mtu fulani, lakini mimi sikukaa nikamzungumzia mtu fulani na hakuna jina la mtu mle, lakini kama unasema amemzungumziwa yeye basi sawa.
Na nimesema hivyo kwa sababu hata kwenye Instagram account yako umemposti Ibra na maneno ambayo umeandika pale kuhusiana na Ibra. Kwanza ningependa useme kile ambacho umekiandika kupitia mic ya Carrymastory TV kuhusiana na Ibra.
Naweza nisikumbuke, lakini nilichokisema kwamba ni ushauri tu. Ndugu wanapogombana, wewe usiingilie. Na kuna kauli inasema kwamba ndugu akigombana, we jirani au mtu ambaye usihusika, shika jembe ukalime. Tofauti na hivyo kwamba wakubwa wako wanapopigana, wewe ni heri ugombelezee. Kama ukishindwa kugombelezea, basi kaa tu kimya ili usizungumze chochote, kwa sababu huwezi jua leo na kesho. Huenda kesho Hamisi atakuja kusaidiwa na mtu fulani ambaye leo mtu fulani atamsema vibaya au atamfanyia hivi. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu ni kama ndugu yangu, kama msanii mwenzangu, kijana mwenzangu, nikaamini kama nikimshauri hichi kitu kitamsaidia. Lakini nikaona kushauri kumekuwa ubaya tena, watu wameanza kusema tofauti. Sasa nikashangaa mtu anashauri tu kwa wema na watu wanasema vibaya. Kwa hiyo kama amelichukua atalifanyia kazi, na kama aliko tofauti basi atajua anafanyaje.
Okay, nimepata nafasi ya kusikiliza ngoma yako na mule ndani unadai kuna mtu amekuunfollow, na kwa haraka haraka mtu ambaye amesikiliza ile ngoma atasema ni Ibra amemunfollow Hamisi. Niambie kuhusiana na kuunfollowiwa na Ibra.
Mimi nikizungumza katika swala la kuunfollowiwa, katika swala la kuunfollow, unajua mimi nyimbo wakati natunga sikumtunga kwa ajili ya mtu fulani, na maana mtunzi kutunga nyimbo unaweza kwa kitu akikuhusu lakini ukawatungia jamii ambayo inahusika. Huenda kuna watu hata mtu na ndugu yake amemunfollow mwenzie, huenda kuna watu wengine wameunfollowiana huko. Kwa hiyo mimi sikumtungia kwa ajili yake yeye, na mtu anapofikiria kama ni yeye, lakini mimi sijatunga kwa ajili ya yeye.
Lakini mule kwenye ile nyimbo kuna kitu umemention kuhusiana na Yeye mashoga zake wakina Nana, na kwa stori za hivi karibuni tumesikia kuwa Ibra na Nana ni kama wanatoka kimapenzi, na umezungumzia kuhusiana na Nana, lakini kama unakataa kuwa haujamzungumzia Ibra, lakini kwa msikilizaji mzuri ambaye anafuatilia muziki akipembua, anaona Hamisa ameenda direct kwa Ibra.
Tukisema kama Ibra tuna yupo na kina Nana, mimi kwanza sijui hizo habari, ndio kwanza nakusikia wewe kama Ibra anafahamiana kina Nana sijui. Tunafahamu kwamba mziki ni mtu kutoa ujumbe. Mimi siwezi nikakaa nikamwimbia yeye. Sijafikiria bado kumwimbia yeye.
Na kwa hizi story ambazo zimetokea hapa katikati zikimhusisha HARMONIZE, Rayvanny, Kajala, Paula, comment yako ni ipi?
Unajua kwanza wale ni watu wazima, lakini wale pia ni watu ambao wametutangulia sisi katika sanaa ama katika tasnia. Kwa hiyo swala la mapenzi yao wao ni wao, na swala la fulani na fulani wao ni wao. Mimi nafikiri kama ingekuwa inapatikana nafasi wa kuulizwa wenyewe ndio wao watakuwa na majibu sahihi, kwa sababu sisi tumekuwa watazamaji au mimi ni mtazamaji kiasi kwamba siwezi kujua ni kweli wapenzi ama kweli sio wapenzi, waligombana ama wasipogombana. Mimi sijui hicho kitu.
Nimeona comments nyingi sana kwa wasanii baadhi wakitoa comment zao kuhusiana na tukio hili ambalo limetokea, wengine wakisema kuwa kile ambacho kimefanya kinaweza kisifanye muziki wa Bongo Flava usifike mbali zaidi. Wewe pia upo kwenye hili soko la muziki wa Bongo Flava, comment yako ni ipi?
Mimi binafsi napenda kusema kwamba mimi kwanza nianze kusema kwamba sina utaalamuna sana na hizi mambo kutokana kwenye sanaa mimi ni mchanga nichipukize. Lakini mimi naona ni sehemu tu ya muziki, kwa sababu muziki zamani walivyokuwa wanaimba zamani wazee wetu ambao walitutangulia walikuwa na miziki yao, lakini kadri miziki inavyozidi kwenda inabadilika. Kwa hiyo mimi nasema tena kwamba huenda ndo system ndio inabadilika hivyo.
Hamisi BSS ni mdogo na wanasemaga ukitaka uheshimiwe salamu lazima ianze chini iende juu, inaweza kaanzia juu ikaja chini. Ukipata nafasi ya kukutana na HARMONIZE kwa hiki ambacho kimeendelea, kuvuja kwa video, kuvuja kwa chat, ni kitu gani ungemshauri?
Kuna video kumbe. Mpaka swala video lipo. Mimi binafsi kama nitapata nafasi ya kukutana naye, sidhani kama nitakuwa na kitu kikubwa cha kumwambia, kwa sababu yeye ni mtu mzima na amenitangulia, anajua kila kitu. Kwa hiyo nitamsalimia tu, baada ya hapo hakuna kingine kitachoendelea. Yeye anajua kila kitu, anajua njia nyingi, amepitia vitu vingi, mitihani mingi, anajua raha ya muziki na karaha ya muziki. Kwa hiyo sidhani kama nitakuwa na ushauri wowote kwake, ingawaje tu nitamwambia kwamba napenda kazi zake, namkubali, ni shabiki yake. Mungu tu aendelee kumbariki.
Bana majirani, mkimsikiliza Hamisi vile ambavyo anajibu inaonyesha kama anajaribu kupita njia ambayo mimi nataka hapiti njia ambayo mimi nataka yeye apite, lakini sio kesi. Story ni nyingi, kila kitu kinaongelewa. Nimesikiliza ngoma yako, baadaye kuna mtu akaja akaniambia Hamisi ameimba hivi kwa sababu ile nafasi ambayo Ibra yupo pale Konde Gang ilibidi awepo yeye, lakini haikuwa bahati yake na vitu kama hivyo. Ukisikia mtu anasema kwa style hiyo, uwe jibu lako ni lipi?
Binafsi mimi napenda kusema kwamba unajua kila kitu kwenye maisha kinatokea na ni riziki ya mtu, sawa? Na mpaka kitu kinatimia kinafika kwako, unajua ndo riziki yako kwa wakati huo. Kwa hiyo mimi nadhani kama ingekuwa riziki yangu mimi kuwepo Konde Gang ningekuwepo tu, na kama sio riziki yangu basi siwezi kuwepo, lakini kama itatimia kwa riziki yangu itakuwa. Isipotimia basi, kwa sababu huwezi kulazimisha, na sio lazima, yani muziki hujaandikwa Konde Gang, si unaelewa? Yaani haijaandikwa kwamba lazima ili utoke lazima uwepo Konde Gang, hapana. Na haijaandikwa ili uwe mtu fulani lazima upitie Konde Gang, hapana. Kuna wasanii wengine ambao hawakupita kule, lakini sasa hivi wanaendelea vizuri. Kwa hiyo niseme kwamba yeye yupo pale na ni wakati wake sasa huu, na riziki yake iko pale. Kikubwa tu kwamba aendelee kupambana, aendelee kumuomba Mwenyezi Mungu, aheshimu watu, namwombea kila laheri kwenye sanaa yake hiyo ambayo anaifanya. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba eti nafasi ya fulani ilikuwa nafasi ya fulani au nafasi ya fulani ilikuwa ni ya kwangu, au mimi kutokuwepo pale basi kuna kitu fulani. Hapana, ni riziki tu, ni wakati wake umefika basi, na ilikuwa riziki yangu basi. Lakini haikuandikwa kwamba eti lazima Hamisi awepo pale, hapana. Au haikuandikwa kwamba lazima kitu fulani kiwe, haikuwa hivyo.
Na ukipata nafasi ya kukutana na Ibra sasa hivi, kitu gani utamwambia tukiachana na kile ambacho umeimba kwenye nyimbo yako?
Sina cha kumwambia. Sasa nitamwambia nini mimi Ibra? Nitamwambia nini? Nitamwambia Ibra vipi? Poa, poa, poa. Sasa nitamwambia nini?
Ndugu wakigombana,
Jirani shika jembe ukalime.
ulikuwa unamaanisha kuwa ndugu wakigombana kwa kile ambacho kinaendelea ugomvi kati ya HARMONIZE na Rayvanny, Ibra yashike jembe akalima asiingilie kabisa.
Kupaswa kuingilia, huwezi kuingilia. Wale wenyewe wanajuana. Unajua wale ni ndugu, yani ni ndugu sababu wamekaa sehemu moja kwa muda mrefu. Wanafahamiana. Cha kufanya tu kinaendelea hiki, wewe unashika jembe ukalime, ongea studio, kaandika muziki yako, basi maisha yaendelee. Sasa unapokuwa unaingilia vile Sidhani kama ni sahihi, lakini yeye ni sahihi kutokana yeye ni mtu mzima na ana akili timamu. Kwa hiyo kwa upande wake ameona ni sahihi.
Nadhani ilikuwa ni sahihi kwa Rayvanny kuposti zile chati za Harmonize na Paula kwenye Instagram account yake.
Sasa hapo ndio maana nimesema kwamba ugomvi wa ndugu agombana, wewe jirani shika jembe ukalime, kwa sababu wewe huwezi jua wale kwa nini mpaka anafanya vile. Huenda hata mna ugomvi watuchanganya watu na akili zetu tu basi. Kabisa.
Unaona mna ugomvi pale.
Sijui, ndio maana nimesema ndugu akigombana, jirani shika jembe ukalime. Sisi hatujui kinachoendelea. Yaani kama wanapatikana wenyewe wanaulizwa, wao ndio wana majibu sahihi, yaani wako pamoja, bwana ni kweli kweli, basi wao wanajua zaidi. Lakini sisi tukiulizwa, sisi nimebaki watazamaji tu. Kwa hiyo sisi tukiulizwa tutakuwa tuna jibu sahihi la kusema kama ni kweli ama si kweli. Huenda ikawa ni kweli, huenda ikawa si kweli.
Hivi mimi sasa hivi una umri gani?
19.
Okay, we una umri wa miaka 19, nadhani hata Paula ni kwenye age hizo hizo 19, 20, na vile vile ni kijana mwenzako, au sio? Ukipata nafasi labda kukutana naye, ni vitu gani ungemshauri kama brother, kama mdogo labda?
Aendelee tu kufanya anavyofanya. Aendelee tu, hamna jinsi, maisha ni mafupi sana. Kabisa. Ukipata nafasi wewe fanya unachokifanya ni sahihi, kwa sababu ni sahihi. Kwa nini? Yeye ni mtu mzima ana akili timamu. Unajua miaka 19, miaka 20, miaka 18 ni mtu mzima, una akili timamu, unaelewa unachokifanya ni baya ama zuri. Kwa hiyo aendelee kufanya anachokifanya kwa sababu maisha ni mafupi. Ukipata nafasi ya kufanya fanya. Hatujui tunakufa lini. Wewe fanya tu.
Kwa hiyo Paula aendelee kufanya kile ambacho anakifanya kwa sababu maisha ni mafupi na yeye ni mtu mzima sasa hivi.
Kabisa, maisha ni mafupi sana. Ukipata nafasi ya kufanya wewe fanya. Usimwangalie mtu anakuambia nini, kwa sababu yeye hawezi kumridhisha kila mtu. Watu watamponda, watu watasema unafanya hivi vibaya, unafanya hivi vizuri. Kuna wengine wanaona vizuri, kuna wengine wanaona vibaya, hivyo wanavyofanya ingawaje sivijui. Kwa hiyo kwenye maisha mtu ukipata nafasi ya kufanya chochote kwa wakati huo wewe fanya. Kama tu uvunji sheria za nchi, kama uvunji sheria za jamii yako unaishi nayo, uvunji sheria za wale watu ambao wanakuzunguka, wewe fanya, kwa sababu maisha ni mafupi sana. Kabisa.
Tubaki hapo hapo, una umri wa miaka 19 na kama ambavyo nimesema adabu au heshima inaanzia chini kwenda juu au juu kushuka chini. Ungepata nafasi vile vile ya kukutana na Kajala ambaye ni mama wa Paula, wewe bado mdogo, unaweza kumshauri mkubwa, kitu gani ungemshauri?
Kitu ambacho mimi ningemshauri Kajala, yaani sina cha kumshauri zaidi kwamba aendelee kufanya vile, ndio vizuri anavyofanya. Ndio vizuri. Kwa sababu yani point ni ile ile, maisha ni mafupi sana. Si unaelewa? Yaani sisi tunaishi mara moja, binadamu tunaishi mara moja tu, leo tupo, kesho hatupo. Kwa hiyo ukipata nafasi ya mtu hata kumwambia ukweli wako kama unamtaka, mwambie ukweli nakutaka. Mtu ukipata nafasi ya kumwambia sikutaki, mwambie sikutaki. Kwa sababu hakuna anayejua kesho yake. Ukipata nafasi ya kufanya chochote katika maisha yako, wewe fanya. Yeah.
Ukipata nafasi ya kufanya kitu kwenye maisha yako, we fanya.
Fanya bila kuangalia nani anasema nini, nani anasema nini.
Hivi
Kama uvunji sheria za nchi, kama uvunji sheria za jamii inayokuzunguka na watu wanaokuzunguka, wewe fanya, kwa sababu maisha ni mafupi. Utakuja kufa afu ujilaumu hapo kaburini. Kitu fulani sikufanya, sasa isifike huko.
wewe vyote hivyo ushafanya?
Mimi sijafanya, ila nikipata nafasi nitafanya. Yaani kama nitaona kama vinanistahili, kwa sababu unajua kila mtu amekuwa kwenye malezi yake na kila mtu anaishi na jamii yake vile anavyoishi nayo, na kila mtu anaishi vile anavyoona yeye ni sahihi, ukizingatia kama ni mtu mzima, kama uvunji sheria za nchi, kama uko sawa na watu kabisa na moyo wako umeridhia kufanya vile, wewe fanya. Kuna watu wanakunywa pombe mpaka wanafikia hatua kutokunyanyuka, ni starehe zao. Kwa watu wanafanya vitu fulani mpaka wanafikia hatua fulani, ni starehe zao. Kwa hiyo kila kitu kama unapata nafasi ya kufanya, wewe kifanye tu, kwa sababu maisha ni mafupi sana.
Nadhani hizi bifu ambazo zinaendelea baina ya wasanii kwa wasanii zipo kwa ajili ya kujenga muziki wa Bongo Flava au zinashusha muziki?
Kwa mimi binafsi sijui nikae upande gani na sijui niseme vipi, lakini mimi ninaamini kila kitu kinachotokea kinatokea kwa sababu, na hii inafanya mziki unakuwa kwa namna moja, lakini pia mziki unaweza ukawa unadondoka kwa namna moja. Kwa sababu unachokimaanisha, mwisho wa siku tutaenda tutatengeneza makundi. Yaani watu tutakuwa na makundi. Yaani kama ile East Coast. Yaani itakuwa mtu fulani asiingie sehemu fulani, mtu fulani asifike sehemu fulani. Sasa hii itachangia kwamba mziki kutokudondoka, kwa sababu kuna kina Hamisi huko ambao wanatoka leo hawajui hili wala lile, anajikuta tu Hamisi ameangukia kwenye kundi fulani pasi na yeye mwenyewe kujua. Kumbe labda anatengeneza ugomvi na sehemu fulani pasi na kujua. Kwa hiyo mimi nipende kusema au kushauri kama wasanii wenzetu, kaka zetu, dada zetu ambao wametutangulia kwenye sanaa, kama wana tofauti zao zozote, ni vizuri kukaa chini na kuzungumza pasi na kuyamwaga kwenye mitandao, kwa sababu msanii kioo cha jamii. Unapofanya kitu chako kwenye mitandao, kuna wengine wanakukubali, kuna wengine watakukataa. Ina maana hapo utagawa makundi mawili, na mziki haupo kwa ajili ya makundi.
Mtu alinipigia simu akaniambia, Danson TK actually alinipigia simu akaniambia, Hamisi usikute hata lyrics ya hiyo nyimbo acha niongee hajui kwa sababu ametumia muda mfupi sana kwenye kuiandika. Sasa mimi nataka kumprove wrong yule ambaye aliniambia kuwa lyrics umezisahau. Hebu imba kwanza.
So, mambo mengine madogo hayahitaji kubishana. Kagombana bosi wako unaingia kuchambana. Kuna sehemu nasema eti umeona umeyapatia maisha na tabu hukuiona, kuni unfollow kwa Insta. Oh, kuna watu. Asante sana.
Ibra kwa nini amekuwa follow, umemfanya nini?
Mimi sijui, ingawaje ni kweli ameniunfollow, lakini sijui ni kwa nini. Huenda tu mambo ya uongozi wake labda, au mambo ya huwa anaangalia labda mtu sahihi wa kumfollow na kumunfollow. Sishangae, ni vitu vya kawaida sana mtu kumunfollow, kwa sababu hata akinifollow na akiniunfollow aniongezee chochote.
Kwani uongozi wa Ibra una tatizo na uongozi wake?
Hamna, nimesema kwamba huenda uongozi wake katika sheria zake zinakataza labda kuwafollow watu ambao labda kuna namna moja ama nyingine sio sahihi kwa wakati huo. Na nipende kusema kwamba mtu kumfollow mtu au kumunfollow mtu haisaidii chochote na kupunguzii chochote. Kwa sababu yani ukinifollow, ukiniunfollow, mimi nipunguzie, hainiongezee eti kama nilikuwa napata shilingi 2000 nipate shilingi 1000. Kwa hiyo ni kujisumbua tu.
Sasa mnavimbiana, wanavimbiana wenyewe kwa wenyewe.
Sidhani, mimi sijawahi kuona, nashukuru Mwenyezi Mungu tangu nimeanza sijawahi kuenda kwa mtu yote ambaye amenizidi au nimemzidi nikamwomba msaada akanikatalia. Hakuna. Kwa hiyo mimi binafsi sijawahi kuona, labda kama wengine wanavimbiwa, lakini mimi kwangu namshukuru Mungu, watu wote ambao wananiangalia kupitia Carrymastory TV na watu wengine ambao wasanii wakubwa na watu wengine wanajamii wananisupport sana. Sijawahi kwenda kwa mtu akaniambia mimi si mimi si hapana. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Anyways, mimi nikushukuru mzee wangu.
Asante sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya. Kila